Na wakazi wa Ebuyangu, eneo bunge la Emuhaya kwenye kaunti ya Vihiga, wanaishi kwa hofu baada ya mwenyekiti wa nyumba kumi kuvamiwa na kuuliwa kinyama alfajiri ya Jumamosi alipokuwa akiuza maziwa. Aidha, wenyeji wanadai wamekuwa wakihangaishwa na kundi la vijana wanaowafahamu, ila licha ya kupiga ripoti kwa polisi hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa dhidi ya washukiwa hao. Kufikia sasa watu 9 wameuliwa na wengine kujeruhiwa ndani ya miezi 6 pekee. Wakiongozwa na mbunge eneo la Muhaya Omboko Milemba, wamenyoshea kidole cha lawama idara ya usalama wakidai kwamba imezembea katika utendakazi wao, wakimtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuhakikishia usalama wao na kuwasimamisha maafisa wote wa usalama katika eneo hilo.
Kasikia mtu anabisha mlango. Nikauliza ni nani, akauliza wenye nyumba wako. Nikamwambia mimi niko na mzee amepeleka maziwa. Akaniambia mzee wako inaonekana gari imegonga, polisi wanachukua na wanangoja wewe. Kutoka mbio nikapata pikipiki, kufika hapo nilishangaa. Kumbe si pikipiki, si gari, ni watu wenye walikuwa wamemkata.
Nikapata huyo kijana alikatwa panga 7 kwa kichwa, sikaingia kwa ndani kabisa. Alafu baadaye tena wakachukua shoka wakakata sehemu mara mbili, wakachukua hii mkono wakakata kwa lami ikakatika, basi ubongo wote ukamwagika chini.
PS na CS na Kanja waweze kureshuffle police mara moja, watuletea askari wageni kuwe wengi. Number 2, waweze kutuletea special police wakae hapa miezi 3 kwa kuchunga maslahi ya security ya watu ambao naona nyuma yangu. Na tatu, waweze kuchange ile kitengo cha DCI tuweze kupata new officers to work in this place, sababu wale walioko wamekuwa na uzoefu mkubwa na wananchi na hawezi kufanya kazi.